Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Moja ya kauli ambayo inasambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kauli ya kiongozi huyu wa CCM anayeitwa Richard Kasesela. Richard Kasesela kauli yake inasomeka hivi, mimi naisoma kama ilivyo. Kama una mpango wa kumnyima kura Dr. Samia, basi usiende hospitali, usitumie barabara zetu, usipande SGR na uambie TANESCO waje wanyofoe umeme, maana hatuwezi kuishi kwa matunda ambayo Dr. Samia ameyaleta alafu tukamsaliti kwenye kura. Mwisho kunukuu. Hayo ndiyo maneno ambayo ameongea huyu Richard Kasesela, mwana CCM. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, maneno haya yamezua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hata moja ya kiongozi wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, Godbless Lema, yeye kazungumza maneno haya, mimi nayanukuu mara baada ya kuiposti posti na akaandika maneno haya nayanukuu: Richard, Rais Samia hana hata shilingi moja katika nchi hii. Hata chakula na kila kitu anachotumia yeye ni kodi za wananchi. Wananchi ndiyo wanamtunza. Haya mambo umeyatoa wapi? Wananchi wa nchi hii ni walipa kodi. Stop ujinga huu mara moja. Mtazamaji wa Bongo Super Media, mwisho kunukuu. Hayo ni maneno machache ambayo kaandika Godbless Lema akimwambia Kasesela. Mtazamaji, hizi zote ni tambo kuelekea katika uchaguzi huu wa mwaka wa 2025 Oktoba, ambapo kwa namna moja ama nyingine CCM wao wanashiriki uchaguzi, lakini katika upande wa Chadema wao hawashiriki uchaguzi. Rais Samia ameingia katika kinyang'anyiro na kampeni zinaendelea kama kawaida. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii aliyoitoa Kasesela? Andika hapo katika sehemu ya comment.